Matukio Live TV habari.
Wakizungumza baadhi ya wananchi waliokuwa katika eneo hilo ambapo mwanamke huyo ametupwa ndani ya maji, baadhi ya wananchi hao wanazungumza.
Kwa hiyo alikuwa anafanyia watu madawa pasipo kujitambua. Inaonekana amekuja na huyu mama mpaka hapa, amemtendea alivyomtendea mama kujitambua mpaka alivyofikia hatua ya kufa, akamweka humo kwenye kichaka humo. Unaona? Kwa hiyo sio mtu mzuri, na tunaomba kabisa serikali, tunatoa wito hata kwa Mama Samia, aliona ili huyu mtu asiweze kuachiwa na yeye auliwe, asiweze kuachiwa, tusimuone tena yuko huru.
Tukio hili nalipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu sio mara ya kwanza wala ya pili kupokea matukio kama haya, na imedhihirika kwamba sasa hii imekuwa kama kitovu cha maovu yanayofanyika, wanakuja kutupa huko.
Mbali na tukio hilo la mwanamke huyo kukutwa katika kichaka hicho akiwa amefariki, wananchi wakatoa ombi kwa serikali kukamilisha ujenzi wa mradi wa maji taka katika eneo hilo, kwani kwa sasa limegeuka kuwa eneo la kutupa maiti.
Mradi umekuwa kama ni machimbo ya wahalifu. Sasa tunaomba serikali kama kuna uwezekano wafanye haraka huu mradi uishe, kuepusha mauaji ya kila leo. Sio mara ya kwanza, yani ni kama safari ya tano ya sita. Kuna mwingine naye tumemwopoa maeneo hayo hayo alikotupwa huyo. Basi inawezekana huu mtandao na huyo bwana, inawezekana ni siku nyingi anafanya, anakuja anatupa humu.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Mara, Mrakibu Augustine Magere, amesema kuwa walipokea simu ya kwenda kufanya uokozi,
Festo Patrick mwenye umri wa miaka 31, kazi yake ni mwalimu, kabila ni Mchaga, inasadikika alikuwa akitokea wilaya ya Itilima. Kwa hiyo vijana walitoa mwili, lakini baada ya kutoa mwili walikabidhi jeshi la polisi kupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo hatujui ni chanzo lini mtu alizama au nini kilitokea. Jeshi la polisi.
huku mwenyekiti wa mtaa wa Kinyang'wena akisema haya.
Inavyoonekana mganga huyu alikuwa anamshughulikia huyu mama katika masuala ya matibabu, lakini katika kumshughulikia ndio hivyo kama amemnywesha dawa iliyosadikika kwamba ni sumu.
Toka Mara, Asha Shabani.
Matukio Live TV habari.